Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Hii ni Online Church. Yes. Kwa mara nyingine tena tumekutana. Leo nitajibu baadhi ya maswali. Kuna watu wamekuwa kwenye comment wakiuliza maswali. Niligusia kuhusu swala la chai. Wakawa wanauliza tunywe chai gani sasa? Na pia wengi wameuliza sana hili swali kuhusu vitambaa vya kushona nguo. Sasa leo nitagusia hivyo vitu viwili kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kusema nasi ili tukapate kuelewa yale ambaye anatuambia. Haleluya. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante kwa muda na wakati kama huu. Tazama tumekusanyika mahali hapa tena, tunaenda kusikia yale ambayo unatuambia Bwana. Tuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho sawa sawa na mapenzi yako, ili tutakapoenda kusikia tukapate kufanyia kazi. Asante Bwana Yesu kwa elimu hii, asante Bwana kwa maarifa haya. Sifa, heshima na utukufu zikurudilie wewe Bwana majeshi. Tunazifunga kila roho za malipizi na kuziseta kuzimu. Tunaachilia damu ya Yesu mwanzo mpaka mwisho. Baba, ukatuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Okay, karibu. Leo tutagusia, tutaanza na swala la chai. Yes, zipo chai za aina nyingi. Zile chai ambazo Bwana hazitaki ni chai zenye caffeine, Chai zenye caffeine ambao tumeona majani mengi ya chai ambayo yanalimwa sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, sio tu Tanzania, majani ya chai ya vipakti. Bwana alinionyesha kile kipakti cha majani ya chai kwa sababu hizo ndizo zinazopatikana eneo ninalokaa. Lakini tunaona katika nchi mbalimbali wanalima chai majani aina mbalimbali, kama ninavyoonyesha hapo katika picha. Yes. Sasa zile zinakuwa zina caffeine. Sasa ukiangalia caffeine madhara yake ni kama madawa ya kulevya, na Biblia inatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, haitakiwi kuingia kitu kichafu. Mungu alituumba sisi akatupa hivi vinywa kwa kuingiza chakula, kinywaji kile ambacho kinatambulika, na kinywaji tunajua kuna maji, kuna maziwa, yes, kuna juisi ambazo zinatengenezwa kwa matunda asilia na sio vitu vingine. Kinapotokea kitu kingine ambacho hakimpi Mungu utukufu, nakuta kitu kina sumu, kitu kina vitu vya ajabu ajabu kama hayo madawa kulevya, inapoingia katika hekalu la Roho Mtakatifu, hapo kunakuwa kuna shida. Na ndio maana Roho Mtakatifu akagusia kwamba hivyo vitu tuelezee hapa ili watu wapate kupona. Sasa kama tunawaambia tuache madawa kulevya na siku tunakunywa madawa kulevya kupitia hizi chai, inakuwa sasa haina utofauti na ni machukizo mbele za Bwana. Sasa nataka nielezee tunywe chai gani, tunywe chai gani? Yes. Nitaelezea baadhi, sio kwamba hizi ndio limitation, hapana, zipo za aina nyingi, lakini kwa yale maarifa atakayokuachia Roho Mtakatifu utapata kujua sasa kupitia hivi nilivyoviongelea, wewe uchague kipi, au kama kuna maarifa utaongezewa basi utumie. Hizi chai ninazokupa hazina caffeine. Tusiye tukasema kwamba kwa hiyo tunywe chai kabisa, hapana. Tunywe chai, vipo vitu ambavyo Bwana ameviweka mwenyewe kwamba tunywe, lakini hizo za majani majani ya chai tuachane navyo. Haleluya. Kuna chai sampuli mbalimbali kama unavyoona hapo. Kila nchi inalima majani yake, lakini mwisho wa siku nyingi sana zina hizo caffeine. Sasa mimi nitafundisha aina ya kwanza ya chai. Unaweza ukatumia, yes, unaweza ukatumia Rosella. Wengi tunajua Rosella tunatengenezeaga juisi tu, lakini Rosella ukiwa katika moto, mimi mwenyewe nishawahi kunywa chai ya Rosella, ni nzuri tu. Ukichemsha kama vile unavyotengeneza juisi katika umoto wake, ukiwa na moto, ile ni chai nzuri sana na inasaidia katika mwili wako. Marosella hayo nimeweka hapo maua, utajua ni maua fulani hivi. Wengi tunajua tusha kama cross, kama wewe nchi yako hapo ya maziwa usiofu. Basi kadri tunavyoendelea mbele utapata aina ya chai ya kutumia. Lakini kwa wale wa Tanzania hizi Rosella zipo zinakaushwa, unakuwa unaweza ukazisaga vile vile, unazisaga zinakuwa kama majani ya chai, yani zinakuwa unga unga. Kwa hiyo unakuwa tu unachota, kama una vile vimfuko vile vya kuchovya unaweka humo, unakuwa unachovya unapata chai yako nzuri. Rosella ni chai nzuri. Unaweza kuongezea na vitu vingine kama limao, inaleta flavor nzuri. Hiyo ni chai ya kwanza, chai ya Rosella. Jinsi ya kuandaa ni kama vile tunavyoandaga juisi ya Rosella. Haleluya. Chai ya pili ni chai ambayo inapatikana na kutengeneza kwa kuchanganya tangawizi, limao na majani ya mint. Nadhani mtakuwa mnayafahamu. Limao kila mtu anaijua. Haya majani ya mint mara nyingi nayo ni nadra kupatikana, lakini sokoni unaweza ukayapata. Ni chai nzuri. Yaani hizi chai ninazokupa vile vile, yani ni kama dawa. Yes, unajua Mungu ametupa vitu, ametupa, tunaishi katika hii miili ya damu na nyama. Unakuta matatizo ni mengi. Kwa hiyo unapokunywa hii chai asubuhi inakutibu. Mungu ndo ameweka hivi vitu vinatutibu juu kwa juu, japokuwa hajaelezea vinatutibuje, lakini vinatutibu. Na ndio maana wengine unakuta wale madaktari watakushauri tumia majani haya, tumia majani haya, anakuambia tumia majani ya miti, kula sana machungwa. Yaani vile vitu alivyoumba Mungu asilia ni dawa tosha kututibu. Hatuna haja Kuumwaumwa ovyo, ni dawa tosha. Kwa hiyo unakuta wale ambao wanatakaga sana kupungua miili au kupunguza manyama ya tumbo wanatumiaga hivi vitu, wanakuambia kunywa chai iliyochanganywa na malimao, kwa sababu limao ina asidi fulani hivi ambayo inaenda kukata mafuta kwenye tumbo. Kwa hiyo unakuta sasa ukinywa wewe ambao hutaki mambo ya kupungua pungua, ni nzuri vile vile na kusaidia juu kwa juu, itakutibu. Kwa hiyo unachukua ni tangawizi unaisaga, unaweza ukakatia limao juu kwa juu, ukaweka kwenye maji, ukachanganya na majani ya miti, unachemsha vile kwenye moto mdogo, unapata kimiminika ambao ndo sasa chai yako itakusaidia. Ni chai nzuri sana. Hivyo vitu nilivyovitaja vyote vinafahamika. Majani ya minti ni hayo hapo. Nimeweka picha yake hapo. Okay, chai nyingine ni chai inayopatikana kwa kuchemsha mchaichai. Wengi tunaujua mchaichai ni majani fulani hivi, yanataka kufanana kama vitunguu majani vilivyo kama unavifahamu. Ila picha yake nao nimeweka hapo. Yale nayo unaweza ukayakausha, yani yanakuwaga yameuzwa mabichi. Kwa hiyo unachukua unaanika juani unakatakata pisi, au unaweza ukayasaga ukapata unga. Ule unga kama ilivyo majani ya chai unakuwa unachota kidogo kidogo, inakaa muda sana. Ni chai nzuri sana. Ukitaka kuongezea vitu vingine kama limao, vitu ambavyo ni vya asili, sio mbaya. Mchaichai unaweza ukaweka na tangawizi unapata chai nzuri kabisa. Unaona hivyo vitu vyote ni Mungu ameviumba, havina caffeine. Kwa hiyo ni chai nyingine. Pia unaweza ukatengeneza chai ya vanilla. Kuna majani ya vanilla hivi ambayo yanataka kufanana kama marage machanga yale tunaita marage machanga, vinakuwa vya kijani hivi. Sasa kama unaweza ukazipata hizi ni nzuri. Achana zile vanilla ambazo wanaweka kwenye keki, zile zinatengenezwa zinawekwa alcohol, yani wanaweka vodka ambayo ni pombe. Sasa Biblia imeshakataza pombe, na ndio maana Bwana atakukataza kula keki kwa sababu tayari na kitu ambacho sicho. Wanaekaga zile flavors juu, ladha ya vanilla, ladha ya strawberry, zile zinatengenezwa kwa kuweka vodka. Unachukua vile majani vya vanilla unachanganya na vodka, zinakaa, baada ya muda unapata sasa ile flavor. Au unachukua hizo maganda strawberry unaweka na hiyo vodka ambayo ndio pombe kali sasa, unapata ile. Sasa mtu unapokuja kuweka kwenye keki utasikia ile flavor ya vanilla, lakini ndani ya siku ishaekwa pombe mule ndani. Kwa hiyo hapo nahisi mtakuwa mmenielewa. Vanilla kama vanilla aliyoiumba Mungu haina shida, vinakuwa ni majani tu kama hivyo nilivyoonyesha. Unachemsha pale, unakuwa unapata chai nzuri na inanukia vizuri, hivyo. Kwa hiyo hata kama unahitaji vanilla unaweza ukapata haya majani ukachemsha upate maji maji yake, kama unataka kuweka kwenye bites zako sawa. Lakini zile za dukani zimeshawekwa vodka ambayo ni pombe, kwa hiyo sio nzuri kwako mtu wa Mungu, ina pombe tayari. Nishaelezea katika video za nyuma, narudia kwa wale ambao ni wageni sasa ndio mara ya kwanza upate kufunguliwa ufahamu. Chai nyingine unaweza ukatumia ukachanganya karafuu, ukachanganya darasini na limao. Yes. Kuna viungo vya chai ambao tunasemaga tea masala, wanakuwa wanachukua viungo vingi. Sasa kwenye viungo vya chai hapo kuna star anise, yes, kuna karafuu, kuna iliki, kuna tangawizi, hivyo vyote ni viungo vya chai. Unaweza ukachanganya ndio unapata ile tea masala, lakini unaweza ukaviseparate ukachukua vizima vizima unakuwa unaweka kimoja kimoja. Yes. Kwa hiyo hizo ni chai ambazo zipo takriban 7 hapo. Unaweza ukajizolea mwenyewe uchukue ni chai gani. Hizi zote chai 7 sidhani kama utakosa hata moja. Hata tangawizi yenyewe ukichemsha tu, ukipata ile maji yake ukiweka sukari ni chai nzuri sana. Karafuu yenyewe ukichemsha tu, darasini yenyewe ukichemsha tu, mpaka hapo unapata chai nzuri. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku hatutaacha kunywa chai. Kwa hiyo kwa nazungumza kwamba tutakunywaje sasa, tutaacha kunywa chai? Hapana. Majani ya chai achana nayo, yana kafeini. Hizi zote nilizokutajia hazina kafeini na vitu ambavyo Mungu ameviumba. Roho Mtakatifu atakavyokuongoza basi utajua ni ipi uchukue. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni kuhusu chai. Sasa tuje katika vitambaa vya kushona nguo. Haleluya. Kuhusu vitambaa, yes, kuna vitambaa vyo nilisemaga Bwana amekataza, vile vya satini vinavyong'aa, yani unakuta vitambaa vinang'aa kama kioo, satini satini ile. Sasa vile ndio ambavyo mimi nimeviona na kuna baadhi ya watumishi wamefichuliwa hivyo vitambaa vinavyong'aa. Na nikasema kuna utofauti kati ya satini na silki. Ukiviangalia hivi kwa nje vinafanana hivyo vitambaa. Lakini nikasema kwamba satini unakuta huku nje inang'aa, lakini ukigeuza upande wa huku chini, yani upande wa ambao sasa ukishona unakaa ndani unakuwa huko umefifia.
Lakini silki ambayo ndo hata kwenye Biblia zinaitwa vile vitambaa vya hariri, kwenye Biblia imegusia hivyo vitambaa walishona watumishi. Hivyo ndivyo unaweza ukatumia. Unakuta sasa ukiviangalia nje na ndani vipo sawa. Yaani nje vinang'aa, ndani vinang'aa. Yaani ule upande ambao wa ndani vinakuwa sawa, vile vinakuwa vinatengenezwa yani ni kwa kutumia minyoo fulani hivi, nishaelezea katika video iliyopita. Ambao sasa vinakuwa ni natural, lakini satini ni man made, vimetengenezwa na mwanadamu. Kwa hiyo hivi vilivyong'aa, satini inayong'aa ndio Bwana anaikataa. Lakini kuna ile wanaita sijui, kwa mfano hii niliyovaa mimi, unaona haing'ai. Hii ni English satin, haing'ai kabisa. Na ndio nilioshonea hata hii ya blue. Hivi ndio vitambaa ambavyo mimi ninashonea, japokuwa sio vizito vile. Kuna vitambaa vinaitwa babi, navyo ni vizito sana, unaweza ukavichukua hivyo ukashonea. Vipo vya aina nyingi nyingi, siko vizuri sana kwenye majina ya vitambaa, lakini kwa vile ambavyo nimepata kuvishona mimi ndio hii. Na hata ile picha unaona nimeshona kanzu ya, nimeshona, nimevaa koti la brown, ile nao ni satin, haing'ai. Sasa unaweza ukaambiwa ni satin ukasema mimi vile ndivyo Bwana amenipa kibali nishone, lakini sio kwamba navaa hivyo hivyo. Unaweza ukachukua hiyo ukaekea lining iwe nzito. Hii sijaeka lining, lakini humu ndani ninavaa gauni kama mbili au tatu ili kwa sababu ya chepesi, na ninaona nimevaa na koti juu. Kwa hiyo usije ukashona kitambaa kama kilivyo afu ukavaa ukasema nimemaliza. Hapana. Tafuta lining au tafuta hivyo vitambaa vya babi, ushone, ni vizito, lakini navyo unatakiwa uvae kitu ndani kwa sababu mwisho wa siku ukitembea vitakuwa kama vinaonyesha mitikisiko. Yes. I hope hapo utakuwa umenielewa. Na kuhusu mitandio, kama nilivyosema, mitandio naiona hivi, mitandio ninavaa hii hapa ya kuvutika, japokuwa nishaonyeshwaga mmoja wa brown, nilikuwa nimeuvaa wenyewe, waga na sikufunga kitambaa hiyo siku, waga nafunga kitambaa hiki cha cotton ndani, ndipo navaa ile kwa juu, kuziba huko shingoni. Lakini hiyo siku nilifunga kitambaa cha brown kama hiki kinachovutika, nikalala nikajiona nipo kichwa wazi. Sasa sijajua kuna siri gani, yamkini Bwana nao aligusia sema ndio hiyo siku, nikasema okay, sitalala tena nimekifunga kama chenyewe. Na that's why unakuta karibia katika video zangu nyingi za nyuma nafunga kitambaa hiki cha cotton kama unavyo, kama hivi ni vizuri. Au unaweza ukakata vitambaa vya hii uliyoshonea kanzu yako, huo unajitanda kwa juu, na mimi huko ndo napoelekea, Mungu akifungua uchumi nitafanya hivyo. Lakini mitandio ambayo nilikatazwa ni ile yenye inavutika yenye hivi kama malinda malinda hivi, malinda malinda madogo vile, ndio Bwana ameonyesha kama mara nne. Moja kama nilivyosema niliona mtu anapigia deki, nyingine nikaona yes, nikaona lipo kama imetoboka toboka, hiyo nimetoboka toboka, yes. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ndio mitandio ambayo Bwana ameniambia hiyo, na nikapokea maono. Kuna mtumishi naye alikuwa amenunua mingi, nikapokea maono, nikamuuliza, nilikuwa hata sijui kama anayo. Kwenye maono wakati namuombea, nikashangaa naletewa hiyo mitandio. Nikamuuliza hii mitandio unayo? Akaniambia ndio ninayo mingi. Nikamwambia basi Bwana anataka uitupe. Kwa hiyo mitandio yenye malinda malinda, kama tulivyoona hizi nguo za kampuni zipo tunavaa, lakini kuna kampuni ambazo hatutakiwi kuzigusa kwa sababu unakuta zimeingia maagano makali. Hautaona kwa macho ya nyama, lakini Mungu mwenyewe mpaka anakuambia acha huu mtandio, una maana yake. Inamaanisha ile mitandio ukiona ipo kawaida tu vimalinda malinda, lakini kumbe ulimwengu wa roho ni vitu vingine. Haleluya. Kwa hiyo sasa yani maelezo zaidi Mungu anaweza akaita hapo mbele, kama nilivyokuwa ninaelezea katika video nyingi, nakwambia Bwana amesema tuache hiki, lakini maelezo unakuta anakuja mbeleni kwa ajili gani Mungu amesema tuache. Kwa sasa hivi naweza nikwambia tulizo ni kwa sababu ya hiyo kampuni, huyo alotengeneza hiyo mitandio kaingia maagano mazito. Yamkini unavovaa ni kama umevaa nguo za Versace zile, umevaa nguo za Gucci hivyo. Kwa hiyo ipo vitambaa. Kama unapata amani kuvaa hizi kanzu, basi hata mitandio yake katafute kitambaa, kata, ufunge huku juu na bana na pini, siku imeisha. Ukitafuta mtandao vizuri inakaa vizuri. Lakini hii mitandio ya hivi usije ukavaa hivyo hivyo, yani hivi kavu kavu bila kuvaa kitu ndani. Kwa sababu hapa unakuwa kama kichwa wazi. Mimi nilijiona kichwa wazi katika hayo maono. Kwa mwisho wa siku leo nitaishia hapo, video fupi tu kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kuhusu nishone vitambaa gani hivyo. Inaitwa English satin. Na nadhani hapo unaiona vizuri ukiangalia, haing'ai, yani iko hivyo, iko pale hivyo, haing'ai. Na kuhusu hiyo mitandio kama nilivyosema, unaweza ukatafuta hii ya cotton. Kuna hii ni ile mitandio ambayo huku mwisho kama imewekwa vidulungu dulungu fulani. Yes. Inakuwa cotton hivyo, unaweza ukatafuta kama hiyo. Lakini kama unataka tu kuwa na kuondoa mashaka kwamba huu mtandio hivi, yani kujiuliza maswali, kachukua kitambaa chako cha kanzu, kata, funga ushungi, siku inakuwa imeishia hapo. Na swali lingine kuhusu kubana, mimi nitawapa logic tu moja, lakini mwisho wa siku mumuulize Roho Mtakatifu. Unajua mimi, yes, ngoja nitaanza. Kuna mtu aliuliza katika comment kwamba sasa kufanyaje kuchana nywele ni dhambi?
Kuchana nywele sio dhambi, kwa sababu unaziweka nywele vizuri. Tulivyozaliwa unakuta nywele zetu ni laini laini tu, unakuta hivyo ni watoto, mama atakuwekaeka tu vizuri vile, na saa nyingine anaweza hata asikuchane. Lakini kuna makundi mawili ya watu. Kuna manadhiri na watumishi wa kawaida. Mimi ni mnadhiri. Sitakiwi hata kuchana nywele zangu. Nikichana zikisha katika, yani nywele zangu ni nywele za unadhiri, unakuta ninahukumiwa huku moyoni. Na hata kukata nilikataga mara moja tu kwa sababu nywele zilikuwa zinakatika sana, zilikuwa zina dawa zijaisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kaniambia punguza kiasi, na sio ninyoa kipara, hapana, nilipunguza, zikabaki zile za asili, ndio zikaanza kuota zile zenyewe, ndio hadi leo nywele zangu nilikuwa ninaendelea kuchana kipindi kile. Sasa nikizikuta kwenye kitanda ninahisi hukumu. Na kipindi hiko nilikuwa sijui kama mimi ni mnadhiri, lakini Bwana alivyokuja kunifichulia kwamba mimi ni mnadhiri, nikaacha hizi nywele. Ndio kama vile nywele za Samson zilijisokota sokota zikawa kama dread. So eti nakaa chini na sokota hivi, hapana, nywele zangu zimejisokota zenyewe. Sina hata msukumo wa kuchana. Nikishaoga, nikishaziosha na zikausha, navaa kitambaa. Lakini kama wewe sio mnadhiri, chana nywele zako zikae vizuri smart. Hivyo chana nywele zako zikae. Hata ndugu katika Kristo, yeye alishafichuliwa na Bwana, alikuwa achani nywele na nywele zake ni fupi, akaambiwa chana hizo nywele. Kwa hiyo unakuta zipo makundi mawili. Sasa mimi naweza nikaja nikasema hapa kwa mnaziri, kama unasukuma hivyo usichane nywele, lakini mtu wa kawaida chana nywele zikae smart, zikae vizuri. Na zikiwa kubwa sana unashindwa kuchana, ni zinajifunga kwa sababu kuna nywele vipilipili. Punguza yani kiasi tu ili uweze kuzichana na kufunika hivyo kichwa chako. Na kuhusu kubana sasa, kwa sababu kuna wengine na manywele marefu hadi huko kubana. Mimi naona kubana ni kusuka, kwa sababu kama mtu na nywele ndefu unaweza ukasuka nywele twende kilioni moja, unasuka hivi sha imekaa hivyo. Nadhani mshakutana na watu hivyo. Sasa kuna ule msuko unaitwa msuko wa mabutu. Unabana butu moja, butu mbili. Sasa hata ukibana butu moja ambao ndo tunasema tunabana hivyo, ilo nao umesuka, si umebana butu moja, huo nao ni msuko. Kama tulivyosuka nywele moja, hata ukibana butu moja huo nao ni msuko. Na ndio mimi nasema sishauri mtu kubana hivyo kama inawezekana. Lakini Roho Mtakatifu akufichulie, nimekupa hiyo logic. Kama tunaweza tukasuka nywele moja na tukasema tumesuka, na kuna msuko wa mabutu, mtu anakuuliza unaenda kusuka nini? Naenda kusuka mabutu. Anabana vile, anachukua sio viuzi, anazungusha butu moja, butu mbili. Kwa hiyo mtu unaweza ukasema naomba nisuke butu moja, unabana tap kama la juu la huku, hapo napo unakuwa umebana. Haleluya. Na kitu kingine kuhusu kuweka, kusema sijui kufanyaje, kuna wale wana nywele yani zimeota zinakuwa tu level hii. Anachukua kama ni kiuzi anazungushia hapa afa anavuta hivi. Zinakuwa hapa kama zimenyoka afu zimeachia hivyo. Mimi nilipata hayo maono, nilifanya hivyo afu nikafunika kitambaa. Yaani nilikuwa ndo mwanzoni kule, sijui hiki wala kile, nataka tu nywele zinyoke, zimejisokota sana. Nikajikuta nipo na wasusi, na nywele zangu nikajiona zimenyoka kama zimepigwa pasi, nimeshika pasi afu zimenyoka hivi, kwamba Bwana ndo ananionyesha kwamba ulimwengu wa roho iko ulichokifanya, kwamba umevuta nywele sijui uzi zimekaa hapa hapo zimenyoka. Ulimwengu wa roho vile ndio unavyoonekana, kwamba umepiga nywele pasi, una tofauti na ni dhambi, umeshabadilisha asili ya nywele. Kipilipili kibaki kama kilivyo. Ukianza kutafuta sio sababu ya kuzinyosha, mimi nitaka zinyoke, hapo tayari umemtenda Mungu dhambi. Huna tofauti na mtu aliyeweka nywele dawa, kwa sababu wale ndo lengo, hawataki kipilipili, wanataka nywele zinyoke. Kwa hiyo na mimi nikaonyeshwa, nimekaa na watu wanasuka nasukana, na mimi nywele zangu nimezinyoosha. Lengo lilikuwa nini? Ile uzi loweka pale, Mungu alikuwa ananifichua ulimwengu leo ndivyo unavyoonekana. Sasa kuna watumishi wengi wana nywele asilia, wanaweka viuzi hapa afu wanavuta hivi, wanaviachia. Na wengine unakuta mitaani wanatembea navyo vile. Hiyo ni dhambi. Unafanya hivyo, achane navyo. Unatilia mashaka hiki ninachokwambia, ingia magotini muulize Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu si mmoja, atakufichulia. Kwa hiyo kuhusu nywele zako, unaona unapata shida, zipunguze ili uweze kuchana vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku manywele yakishakuwa mpaka huku mgongoni, yani kuyafunga hivi utayafanyaje? Yatakuwa too much. Ni fahari, lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Upunguze ufanyaje? Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini mimi kama nilivyosema, mtu anayebana butu moja, huyo naye kasuka butu. Hilo moja hiyo ni kusuka. Na mwisho wa siku zile nywele unakuta mtu unazibana, yani unazibana, ukishazibana unakuta kama ndio umetoka, yani umetoka kuoga, umebana zile nywele mbichi. Ukija kuziachia zinakuwa zimenyooka. Yaani umezinyosha kwa kuzibana, umezikusanya, umezivuta, umeweka kitungu hapa, mwisho wa siku zinakuwa zimenyooka. Sasa wewe una tofauti gani na mtu ambaye ameweka uzi amefanya hivi? Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku nasema hata wale wanaobana butu moja, hiyo nao ni kusuka mabutu. Kama mtu anayesuka nywele moja, anaweka linywele limoja hapa tap moja huku nywele ndefu anasuka nywele hii moja tu twende kilioni. Lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Basi kuhusu masuala ya nywele, kuhusu masuala ya chai, na kuhusu masuala ya vitambaa, na hisi hapo nitakuwa nimekujibu. Labda nimalizie tu swala la vitafunwa. Yes.
Watu wengi wameuliza sasa tunakula nini eh? Kama sijui amira, baking powder, baking soda ni shida. Iko hivi eh? Kwanza unakuta bagia, kuna watu wanakula bagia. Bagia zenyewe zinawekwa hamira na wengine wanaweka baking soda au baking powder. Yaani vinawekwa vile viumua. Hizi zinaitwa raising agent, vitu vinavyoumua unga ule. Kwa hiyo unaweza ukasema sili vitumbua, vitumbua navyo vinawekwa hamira. Mimi nakwambia kitu kwa sababu nilikuwa nishaifanya mambo ya mapishi eh. Unaweka hamira vitumbua. Kuna zile vinaitwa vibibi, navyo unaweka hamira ili viweze kuumuka eh. Kwa sababu mchele kama mchele ukiweka vile inakuwa ni uji uji lisio, kwa ili iweze kuumuka kufura lazima uweke hamira eh. Kwa hiyo vibibi, mikate ya kumimina hiyo nayo ina hamira tayari eh. Kama unaweza kutengeneza mikate ambayo haina hamira wala hivi viumua hivi, basi wewe tengeneza eh. Bwana alisema vitumbua havina shida kama uweke hamira eh. Sasa si utatengenezaje? Vitanyonya mafuta kwa kweli, kwa jinsi vilivyo, kwa sababu pale tukiweka hamira vinanyonya mafuta. Sasa kama unaweza wewe, Mungu akuongoze. Maandazi nayo yanawekwa hamira au baking powder, baking soda eh. Kama unaweza kutengeneza maandazi ya hivyo eh, mimi binafsi kwa kweli sijawahi kutengeneza maandazi kwa sababu yatakuwa ni magumu eh. Labda utengeneze visheti visheti vigumu vile unavikatakata hivyo hivyo, lakini ukishasema half cake tayari zina baking powder, baking soda eh. Kuna mikate ya Kituruki ipo kama chapati lakini watu wanaekea hamira, ile nayo tayari imeshawekwa hamira. Na kama nilivyosema, ngano unaweza usiweke hamira, lakini kitendo chujo uikande asubuhi iache mpaka kesho inakuwa imechacha. Kwa hiyo unakuja unapata mkate eh. Sasa hii tayari kimesha chacha na Bwana hataki kula vitu vilivyochacha eh, ni hekalu la Roho Mtakatifu eh. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi siweki hamira, nitaziweka mpaka asubuhi zitalala, tayari zinachacha, inakuwa ni ngano iliyochacha. Wewe fanya hiyo experiment utaona inakuwa kabisa kama mkate kwa sababu imeshachacha. Kinachochachisha ni nini? Ni zile bakteria eh. Sasa bakteria waingie mwilini mwako, wewe unatafuta nini eh? Kwa hiyo ni mlango hapo utakuwa umefungua. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa mantikio, kuna bites nyingi sana za kutengeneza. Unaweza ukatengeneza sambusa eh, zile manda zinawekwaga tu chumvi eh. Yaani kwanza chapati, kuna chapati za maji, chapati za kusukuma, kuna zinaitwaje hizi spring roll, zile roll zile. Kuna kama utaweza kutengeneza watoto wako kaukau, unatengeneza tu manda, unakatakata pale, unazikaanga, wanatafuna. Watoto si wanataka kutafuna tafuna eh. Kuna zile za karanga nilizosema, unatengeneza bei za karanga kama kashata zinavyotengenezwa. Sasa unachukua karanga unazikaanga kwenye moto mkavu, unaweka sukari, unatengeneza, watoto wanakula karanga. Yes. Kuna kitu kingine zinaitwa, jina limenitoka. Kuna zile, yes, pie zinaitwa pie, meat pie. Zile manda yake nayo ni kama ya kutengeneza sambusa, lakini humo ndani sasa unakuwa unaweka shape tofauti, unawekea nyama, kama utaweka mboga mboga utaweka hivyo. Yes. Kitu kingine unaweza ukatengeneza mikate. Hii mikate kama mikate ya Yesu. Sasa si utakulaje? Inakuwa ni migumu. Unatengeneza tu limanda la kawaida ile kama lichapati, unaenda unaoka, unaoka au unachoma kwenye frying pan bila kuweka mafuta, inakuwa imetokea pale imekauka, hivyo. Lakini sasa inakuwa ni ngumu. Maana wengi wamenifuata, sasa tunatengenezaje maandazi yasiyokuwa na hamira? Hata mimi sijawahi kutengeneza maandazi yasiyokuwa na hamira wala baking powder, kwa sababu ili liumuke kama haya maandazi yetu lazima viwe viumua viwepo pale. Kwa mwisho wa siku tutadondoka tu kwenye chapati, tutadondoka kwenye viazi vya kuchemsha, kwenye nanili huko nini, kwenye viazi hivyo, yes, viazi, kuna magimbi, tutadondokea huko. Na hivyo ni hivyo vitaja vingine. Lakini kusema sijui vitumbua visivyokuwa na hamira, sijui, sijawahi kutana navyo vitanyonya mafuta sana. Sasa na mafuta yakishazidi mwilini hapo nakaribisha magonjwa eh. Yaani vile tu hata hivyo vibibi mimi nishawahi kuvipika hivyo vibibi vinatumia mchele navyo. Lazima uumue kwa hamira ili vilifule ile liuji. Sasa liuji halina lihamira limekaa vitatepeta, vitanyonya mafuta, mwisho wa siku unaenda kuwalisha watoto mafuta ambao si kitu kizuri. Kuna meatball, yes. Kuna meatball, kuna potato ball, unachukua viazi unavichemsha, unaviponda ponda, unachangana na nyama ya kusaga, unazungushia ngano kama unavyotengeneza kachori, unachoma kwenye mafuta, unapata au unaoka, unapata kitu kitamu kabisa. Unaweza ukachukua meatball, nyama ya kusaga, unaizungusha zungusha, unachanganya na ngano, kuna viungo utaweka kama ni pilipili, kama ni sijui ni tangawizi nini, kitunguu swaumu, unachoma pale unapata meatball, unaweka. Hizo ni bites zote ninazokutajia. Kuna kachori, kuna vile sijui viazi, kama viazi unavikaanga vikubwa vikubwa hivi, unapitisha kwenye rojo la ngano unachoma. Kuna vinaitwaje hivi vinini sijui bagia, yes, bagia za Kihindi zile zinaga naniliu Hazinaga amila wala baking powder. Unazichukua kama zilivyo, unatengeneza ngumu, unaweka vinanili uji tu, hauwi mgumu sana, unazichoma. Kwa hizo zote hizo ni variety. Kuna bagia za kunde, hizo nazo unatengeneza, unakula. Bite zote hizo hata biashara unaweza ukafanya. Mwisho wa siku, kwa maarifa yangu hapo ndipo alipoishia. I hope nitakuwa nimejibu kuhusu swala la vitafuna hizo bites. Unaweza ukachoma hata ndizi, unachoma ndizi unakula, hivyo. Viazi unavichoma navyo unakula, hivyo vyote ni vitafunwa vya asubuhi unaweza ukatumia au hata jioni. Mwisho wa siku hautabaki hivi hivi. Kwa hiyo unaona tuna variety ya vitu vya kutumia, tusitafute kisingizio kwamba eti oh sasa tutafanyaje maandazi. Hapana. Hizo amira ukitoa, kama unaweza kutengeneza hivyo bila amira, basi Mungu akubariki. Kwa kusema hivyo tunamshukuru Mungu kwa haya ambayo ameyafichua, ambayo ametuelezea. Hayo kila mtu amepata kuokota kitu. Na swali zaidi kwa haya niliyoelezea, basi utarusha comment, nitaandaa video kama hii ya kujibu maswali tu. Na utaweza kunisaidia kusambaza kwa wengine, kwa ndugu yako, kwa wale wanaouza, sijui kuna watu ndio biashara zao za kuuza maandazi. Sasa maandazi unakuta sasa huyo hana maarifa. Na kuna wengine wanajua bado wanaenda kuuza maandazi, na unachukua hiyo pesa unaenda kumtolea Mungu sadaka. Hiyo pesa, hiyo sadaka Mungu hata itakabali. Ni kama mtu aende saluni, afanye kazi ya saluni awaweke watu dawa, afu ile anapata sijui ndio kama ndio pesa anaenda kutoa kanisani. Yaani pale unakuwa mbele za Mungu unafanya mchezo tu, kwa sababu unajua hapo umepeleka roho za watu kuzimu, na umeshajua ukweli. Bora mtu ambaye hakuwa hajui ukweli, Mungu atakuachia kwa neema yake. Sasa unajua afu bado unafanya. Iko ni kiburi, hayo ni mapuuza, Mungu hapendi. Kwa Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.